Na niko mbele yenu kwa moyo thabiti kabisa, kwa dhamira safi sana ya taifa langu la Tanzania, kuomba kwa heshima kubwa, heshima ya taifa langu la Tanzania, heshima ya chama changu cha Demokrasia na Maendeleo, heshima ya familia yangu, mume wangu Joseph Majinge na watoto wangu, na kwa heshima ya wazazi wangu, na mwisho na zaidi sana kwa heshima ya Mungu Baba yetu. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wote wa Baraza Kuu, leo nitasema mambo ya msingi tu kwa sababu muda ni mchache kama mkuu wa nchi mtarajiwa. Neno nitakalosema, maneno nitakayosema, ninasema maneno ambayo ndiyo dhamira itakayobeba ilani yetu ya chama ya uchaguzi wa mwaka huu 2020. Dhamira thabiti kabisa itakayobeba sera mbadala za chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Ndugu zangu, wote tunajua wenzetu wengi, tukiwemo pamoja na kila mmoja wetu, ambavyo tumeumizwa, ambavyo tumemwaga damu, ambavyo tumekamatwa na kufungwa, ambavyo ndugu zangu wengine wamekufa, wameacha wajane, wameacha watoto yatima, wameacha ndugu bila msaada. Wengine wamepatwa hofu hata ya kujiunga na sisi, wametuacha. Ndugu zangu, kwa nini yametokea haya? Nimemshukuru Mungu sana kwa namna ya ajabu kwa hotuba ya mwenyekiti wetu ambaye nasema mimi ndio mbeba maono wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo na taifa la Tanzania. Ndugu zangu, narudia kusema sasa basi. Kwa nini nasema sasa basi? Dhamira yangu nayotaka kuwashirikisheni ndugu zangu ni dhamira ya kupambana na adui anayesababisha hayo yote yanayotupata wanachadema. Adui huyo anaitwa rushwa. Ndugu zangu, mnafahamu wote tumeumizwa kwa sababu ya kudai haki. Ndugu zangu, mnatambua tumeumizwa, kudhalilishwa, kuachwa na ndugu zetu na rafiki zetu kwa sababu ya kudai na kusimamia ukweli, kwa sababu ya kuishi tunavyoamini. Ndugu zangu, dhamira yangu ni kusimamia mapambano ya dhati dhidi ya adui anaotuondolea haki yetu. Adui huyo sio mwingine ni rushwa na ufisadi. Ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu, wanachadema ametujalia na kutuwezesha kupata daktari wa kwanza katika taifa wa maendeleo ya wanadamu. Nilitafuta udaktari huo kwa dhamira hiyo ya kutafuta nini kinaturudisha nyuma, nini kinayumbisha taifa. Ndugu zangu, ni rushwa na ufisadi. Tunafahamu haki huinua taifa. Nimesema tunafahamu jinsi haki ilivyotufanya tuwe hivi tulivyo. Tunanyanyasika, tunauawa, tunatengwa, tunachukiwa. Nimechoka, narudia kusema sasa basi. Ndugu zangu, naomba leo niongee. Unapokuwa mwanasiasa, lengo lako siku moja ni kuwa kiongozi. Kiongozi labda wa ngazi ya kijiji au serikali ya mtaa au diwani au bunge na hata urais kama mimi. Lakini mtanikubalia, nataka kuambia kitaalamu ndugu zangu kwamba taifa letu linayumba kwa sababu na viongozi wetu tunawapa dhamana Tangulia wanakuwa na mzigo unaowaelemea kwa sababu ya rushwa.